Yaki,
Juu watu wawili manzee, lakini sijui wanaume mbona wanakuwaga hivyo. But
sasa mimi ulinipea mimba ukaniacha.
Welcome back, guys. Again, it's your boy Bravo Maskini, the Content Mafia and the Kenyan DCI. First, I want to appreciate for the beautiful merchandise here. Unaona hapo hivyo jina imewekwa fiti. Thrive 254 with Bravo Mas. Alafu nyuma, we kamera usionyeshe haga. Nyuma kuna the nini? The Content Mafia. Such a beautiful merchandise. Mwenye anafanya kazi anajijua. Tunakubig up sana. Jina imenipotea. Ndaangalia kwa internet nikukumbuke tutakumention. Anyway, thank you for this beautiful merchandise and thank you for the fans. So leo niko another area. Leo niko tena Kibera namba 8. You know how it is. So niko na a very beautiful lady here. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Unaitwa Rehema. So guys, nilikuwa napita pita hapa mtaani kidogo kidogo nikakutana na Rehema. Nilikuwa ameniita kidogo ile unaona kukua familiarize. Kukua familiarize kidogo kidogo. So nikaongea naye two or three staffs. Akaniambia what she's going through and so on. So she wanted to know that kama boy wake ako fiti, amemtambua ni juu wako na watu wawili, alizaa twins. But leo tuko na mmoja hapa. Ningebeba mwingine lakini mimi I don't know how to carry kids. I'm a man, what do you expect? So we want to call the person right now tujue what's going on, unaona. So are you ready to do it?
Yes.
You ready? So before tuanze, nilikuwa nataka kuuliza like nini nakusababisha hadi unataka kumpigia kujua kama mko pamoja nini nini?
Huyo mwanaume kazi yake aki ni kasi aliniblock kwa sababu nikimpigia na line yangu haiendi through, na nikimpigia na line nyingine ananiambia ati oh, simu yake sijui imeharibika. Story tu mingi mingi za ufala.
So anyway, ni sawa, I understand. Now when all this happened, alikuwa amepromise ku maybe to be there ama muli part ways ama what happened?
Alikubali mimba. Nikazaa twins, akaanza kuchange after aliona ni twins.
Oh, aliona ni twins akaanza kuchange change nini?
Akaanza kuchange change akiwa wanaume. Vitu kaa hizo.
But it's okay, tutajua. So what all you want to know ni kama mko pamoja ama ameamua ku move forward, si ndio? Hiyo ndio tunataka kujua. So okay, that's okay. So ndio ujipange nini na nini na nini kabisa. So before hata tuanze, naona mtu huyu ameweka sijui plaster, sijui ni plaster ama ni nini?
Caster.
Oh, caster na plaster ni tofauti.
Lakini ni almost the same.
Oh, so the reason ni nini?
Ako malnutrition, so akakuwa na knocked knees.
Oh,
Sasa zinafaa zirudishwe.
Okay.
Vizuri zikuwe straight.
So now what do you do kama sema kama ana akupee support nini nini ndio inakukeep going?
Naoshea watu manguo. Na si ati ni kila siku by the way. Huwezi pata customers kila siku. Kwanza juu mi natoka ghetto Kibera. Wanaona ni kana nawapelekea corona vitu kaa hizo. Unanukia mtu. Yaani watu wengine unawafulia, wanakubali tu wafulie. Alafu sasa mnakubaliana kitu 500 alafu anakupea 200. Yaani wako na tu madharau ndogo ndogo alafu si unajua lazima tu hustle.
Naelewa. Okay, sawa. So okay, I will do your wishes. Tutajaribu kumtafuta tuone shida ni nini. So taniwekea namba yake, ngoja kidogo. Taniwekea namba yake hapa. Je, kumpigia tujue. Sawa sawa. Haya, sasa tumpigie tuone kama nini amepanga ndio tujue. At least kama una move on na mambo yako unajipanga, si ni kweli?
Hello.
Mzito ni aje?
Poa sana.
Naongea na Tony.
Hatunaongea nani?
Tony.
Mimi sijui Tony, labda huko Tony. Unaitwa Tony?
William.
Oh, William.
Yeah.
Oh, pole pole. So William,
Uh-huh.
niko area fulani huku
Uh-huh.
na wacha kwanza nikuulize, uko na mrembo kwanza? Kwanza unajua bro code kwanza.
Sasa wewe kuwa area fulani na manzi yangu inaingiliana wapi?
Ah, sina si ati nauliza tu like kama uko na manzi kwanza.
Ndio, tutajua unatakaje kwanza.
Mimi nataka tu kujua tu kwanza before nikwambie kitu unataka kuambia.
Sasa ukae nayo tu basi.
Hapana, si nataka anyway, niko na mrembo wako, acha niseme hivyo, niko na mrembo wako hapa.
Tuko na mrembo wangu.
Eh.
Mnafanya?
Ni shughuli tu mbili tatu, ni story tunapiga tu.
Wewe ndio unataka kutukulia bibi, si ndio?
Ah, wapi zi.
Eh?
Sasa no, nimekupigia, ndakuibia bibi kama nimekupigia.
Sasa unanipigia niko na mrembo wangu na sijui hata mnafanya na nini.
So kwanza wewe uko na mrembo ama una? Inaweza kuwa nakudanganishia pia.
Mimi niko na mrembo, kwa nini?
Anatoka area gani?
Anatoka tu kwake, kwa nini?
Kwake wapi? Area gani? Like area gani? Specific area.
Kwa nini? Kwani unamdai ni?
Azizi. Nataka tu kuconfirm, eh? Mimi naitwa Bravo Mas.
Ehe.
Nataka kuconfirm tu kama unamnini, unamtambua, unamjua, hivyo tu kitu kama hiyo.
Mimi namtambua, si hata yeye ananitambua.
Sasa mrembo wako ni area gani? Juu niko area yako.
Mimi si area huko ndio yake sasa.
Sasa nataka uniambie hii area ni gani?
Wewe umejuaje area yake?
Juu nimeona ako huku tu, ako huku tu.
Oh, mrembo wangu wako Emba.
Embakasi eh?
Eh.
Ati Embakasi.
So kama umesema ni Embakasi eh?
Eh.
So hauna mrembo mwingine, ni Embakasi tu.
Ai, buda tume kama umenitafutia mrembo kwingine.
Mi naishi Embakasi.
Wewe ni nani?
So kama ni Embakasi, umesema una mrembo mwingine pale ingine, ni Embakasi tu.
Yeah.
Sasa na hauna mtu Kibra hivi?
Ai, Kibra hapana, mimi sina mtu.
Uko sure?
Eh.
Sasa juu okay, juu umesema hivyo niko na mrembo wako hapa, nataka uongee naye.
Ni gani tena?
Hebu msikie, ongea naye.
Hello?
Halo.
We mbaba.
Ai ai ai, babe.
Mi naishi Embakasi.
Ai, babe umenipata aje?
Hey. Oh, ndo maana unitumiangi pesa. Kwa hivyo uko na mdeme Embakasi.
Ai, hapana, si hivyo babe. Babe mimi niko job.
Guy. Job.
Niko job by the way.
Hiyo ni kazi gani yenye hata utumangi hata bob?
Eh. Babe ni vile bado niko hustle, sijapata kitu.
Unauache kuniita babe juu nasikia niko ushakuwa na babe mwingine. Sasa mimi ulinipea mimba ukaniacha.
Ai, hapana. Ai, hapana. Kuna siwezi fanya hivyo.
Ati?
Kuna siwezi fanya hivyo.
Walifanya umeituma hata pesa ngapi kusema ukweli? Hata hauna difference na mtu mwenye amekataa mimba by the way.
Nilikwambia ile siku Haya, hapana. Babe, nilikwambia ile siku
Wewe ni kaa huko. Unasaidia alafu hata ushiki simu. Mbona tumekupigia ni unaongea vizuri? Si ulisema simu yako imeharibika?
nitakuwa na shida na unajua.
Shida nini? Na si ndio hii tunakusikia vizuri.
Sasa hii ni venye iko kwa charging, ninaongea ikitoka kwa charging inazima.
Charging, unaweza ongea na simu kaa iko kwa charging. Mbona hizo siku zingine wekangi yangu kwa charging?
Baby iko na shida ya beta, hata wewe unajua.
Juu najua unapelekea pesa huyo demu wako sijui Embakasi. Kwanza nisiwashike. Yaani mimi nateseka hivi, nalala njaa, mtoto wako anaikwa kasta.
Hapana babe, si hivyo. Wewe unajua tumetoka mbali.
Niwache kuniita babe wewe.
Unajua tumetoka mbali.
Tumetoka mbali na hakuna kitu unanisaidia nayo.
Baby sio hivyo. Nilikwambia nikiomoka nakuja. Sasa ni kuhustle tu babe.
Buda, ulikuwa unakataa mtu wako bana.
Ah, wewe umbwa, wewe unaniambia nini? Kwani umetumwa nini?
Ah, sikutumwa. Mimi nimefanya duty yangu.
Ah, wewe kwanza kwa kutafuta tukunini wewe, kuna ujinga sana.
Unataka kunitafuta mimi? Mimi niko, mimi unaweza nipata anywhere.
Eh, kwani unafikiria sisi kutafuta?
Mimi unaweza nipata anywhere mimi.
Wewe umetumwa na nani?
Ndio nakwambia mimi unaweza nipata anywhere.
Kwani unadai huyo dem mama nini? Unamdai nikupatie yeye?
Mimi simdai.
Na Sasa nini unaniharibia boma?
Ah, wewe mwenyewe unajaribia boma. Wewe mwenyewe umeacha dem.
We piga si we lambo uso na mashetani wewe, kitu We sasa nafaa tukutafuta tukunini matako.
Umeacha dem. Siusikie. Umeacha dem na mtoi. Nitafuteni, nitafuteni. Mimi hamwezi kuna kitu mnaweza nifanyia. Wanaume hii Kenya wako na shida mingi sana. Unapatiwa mtu mimba, unataka kushughulika, Unaacha dem. Ana nini, anateseka hii mambo yote na watoto wawili. Kwanza unaona huyu mmoja ako na kasta nini. Sijui watu wengine wanafikiriaga aje. Sijui, I just don't understand what you guys think. So unaamua aje na huyu mtu?
Huyo sina future na yeye.
Enyewe hapo hapo naona ni tricky, ni tricky sana. Cause enyewe ni ngumu sana. Lakini hiyo ndio inakuanga shida ya wanaume. Mnasikizana na yeye, time ikienda, then inafika time ingine anakuja anaanza kukuletea vitu mbili tatu, unaona? Anakuacha maatani, unaona? Which is not very good. So sijui so sasa umepata your final answer.
Wewe nimepata. Huyo si baba. Ye ni sperm donor. Na kuwa sperm donor si kuwa baba by the way.
So umepanga nini, like in short, what do you umepanga nini?
Asaidi. So itabidi tu nimeendelea tu na kuhustle. Na hiyo hata ni kuhustle. Sijui. Ama niende Saudi Arabia. Ndio watoto wangu wakule.
Sasa tu. Lakini sasa wawili wawili utafanya aje? Wawili utafanya aje?
Yaki.
Juu watu wawili manzee, sijui, lakini sijui wanaume mbona wanakuwaga hivyo. But wase wanafaa kuwe, wase huko nje wanafaa kuwe reasonable, unaona? Si ati unaacha dem matani, anapitia hii shida zote, unamwacha tu. Unaenda unamruka, unaenda tena unaanza kuenjoy na mademu wengine, unaona? Lakini usijali, kila kitu kitakuwa poa. So like wewe nini, wewe hutumia pesa ngapi kwa wiki hivi?
Kwa wiki tunaweza tumia kitu ka punch.
500. So 500 itakutosha wewe na watu wawili na shughuli zako mbili tatu.
Inajaribingi.
Wewe unajaribu.
500.
Okay. So
Acha.
Let me see what I can do. Si itakusaidia somewhere.
Okay, asante.
At least iende kunini na mtoi kidogo kidogo.
Itanisaidia sana. Asante yaki.
Yeah. So sijui okay, utajivumilia na hiyo ndo tujue kitu tutafanya. So I don't know what sijui tutafanya aje. Maybe kama kuna mtu mwingine pia, okay, kama you're watching and kama unataka maybe kumhelp mbili tatu, tutaweka hapo hivyo nini, wenye watataka ku reach out wata reach out through hapo wakusaidia at least uone utafanya. Unaishi solo ama unakaa?
Nakaa na mamangu, lakini pia ni mtoto wa kujaribu jaribu. Na niko na siblings pia.
Okay, I understand. Eh? So anyway, I understand what you're going. So in case kama unataka kuadvise msichana huko nje, unaweza mwambia nini? Juu unaona hii situation si rahisi.
Aki. Msijaribu kupata mimba ka hauko stable. Wanaume sijui ni nini. Ka una mtoto atakupenda, lakini shika tu mimba yake utaona aki.
True colors.
True colors.
Ni kweli. Baadaye hata vile nimesikia boy, ni kama tena ameenda kujienjoy huko nje, like ako na another life outside. Amesahau like ako na pia ako na mtu huku, unaona? Which is not good. Unaona, inafaa kama umeamua kuishi na msee, unaona, unakaa na mtu. Kama unasema kwa dhiki na faraja, unaona, mnakuwa pamoja. Lakini sasa hii situation unaacha msee hivi na watoto wawili, unaona kwanza sasa ako na condition, ana have to work hard huku na huku, unaona, ndio at least hii condition iishe. Unaona it's kind of hard. Unaona mtoto anapitia malnutrition. Wale wenye wanajua mambo na medical nini, this is malnutrition. Tuko huku kama unataka kumpata, tuko huku Kibera namba 8, area inaitwa 42. Na kama unataka kumpata pia Utatuambia, tutakuona vile tuta reach out. You can DM us kwa Thrive or you can DM kwa Bravo Mas hapo hivyo, or tutakuwekea, there's a link down there on the description. You can go and check the link. If you want to donate to her, uta donate hapo hivyo. We see how we'll help. Anyway, I've just done my small part. Nimegundua Kibra is big na iko na a lot of stories which you need to cover. I don't know what you guys think. Eh? Tell us down below. We see how we will help each other. Tuinue Kenya yetu pamoja, unaona? If you have it, please share because people are going through a lot. And nimegundua relationships ndio zinaleta hii mambo yote, unaona? So we need to go and take this. Anyway, usilie, kila kitu kitakuwa poa. Tutaona vile tutakusaidia na kila kitu itakuwa poa. Si sawa? I hope itakusaidia.
Itanisaidia sana, asante.
Yeah. So thank you guys for watching. Make sure you like, subscribe and comment. Acha tuone vile tutafanya. Then if you guys want to help, it's okay. If pia una kitu, it's okay also. Ni kusaidiana tu. Let's continue and see what Kibra entails. Anyway guys, make sure you subscribe, like and comment. Yes, take us to more and more subscribers. Thank you guys.